Lakini umeisikiaje, unaizungumziaje siku 7 ambazo umezifatisha vizuri kwa mujibu wa tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mpaka tarehe 7?
Na kipindi cha
Yaani umejisikia vizuri?
najisikia vizuri. Ni ile tu siku zile za kwanza, ile tarehe 1 ile na tarehe 2 ndio hivi ninavyokuambia nikatutumuka mpaka na huku mapajani na kifuani, lakini sasa hivi kumeanza kukauka.
Mm, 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 mm. Umetumia dawa nyingine yoyote ya kupaka ya kutumia?
Siku ile ya kwanza nilitumia ile antifungal, lakini haikusaidia, ikawa nimeacha na kuacha.
Mm, mm,
Sikurudia tena kwa sababu nikazidi kisaikolojia tu nikasema yawezekana ile shida inatoka kwa nje, ndio hivyo nilitafsiri, nikaamua kuacha, sikutumia tena nani dawa nyingine.
mm, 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 mm. Sawa sawa. Mwili wako unauelezaje safari ya siku 7? Unauelezaje safari ya hizo siku za nyuma ambazo
Iko vizuri kwa sababu ilikuwa usumbufu ile miwasho ya kutokulala
kutopata usingizi?
usiku,
Mm, unapiga usingizi vizuri.
lakini sasa hivi japo hata kama niko kazini, lakini sikii ile ule usumbufu uliokuwepo.
Mm, wala usumbufu haupo. Okay. Mm. Na kazi yako ni nini hasa?
Nesi.
Muuguzi. Upande gani?
Niko upande wa kina mama.
Wakina mama. Wakina mama, changamoto zipi hasa ambazo unaziona wenzako wanazipitia?
Katika kazi.
Haya matatizo tu ya kibinadamu, jinsi ambavyo unavyo.
Ni siku moja tu ambapo alikuwa ametea cervix
Mm,
katika kumshona, na ilikuwa mtu ameletwa kama emergency. Kwa hiyo hii ilikuwa lakini ni wakati huo nafanyia Mbeya.
mm, Mbeya.
Sasa katika shida hii nishindwa
Mi nafikiri hujanielewa. Mi nacho sikuulizii wewe. Nasema tu ukiwatizama wakina mama wenzako kama muuguzi, unaona wanapitia kwenye changamoto zipi? Maradhi tofauti tofauti na nini?
Ndio kuna wengine wanakuwa na UTI nyingi sana sugu, na kuna wengine anakuwa na fungo sana sehemu za siri.
Mm, mm, mm.
Hayo ndio mengi tunakutana nayo kwenye hiki kituo cha
Namna Mm. Na hichi kituo mnachofanyia kazi ni hichi cha kidini au cha serikali?
na wengine cha kidini.
Cha kidini,
Ila nilipokuwa Mbeya nilikuwa nafanya kule Mbeya zone pale.
yani ya serikali. Umejifunza nini siku 7
Katika hii dawa
katika hii dawa? Nini umejifunza?
nilichokijifunza daktari, kwanza tu ile siku ya kwanza nilipokunywa ile ya saa 1 ile chai ile, yaani nikaona kabisa kama yaani kama kuna kitu kina sasa sijui nielezeje, yaani kama mtu ulikuwa kwenye unyevunyevu hivi, lakini unahisi kama kitu kinafyonza kinaleta ukavu yaani kwenye mwili.
Mm, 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 mm. Okay, kwenye mwili.
Ndio nilivyokuwa nahisi mpaka usoni, nikawa nahisi hadi kabisa kama kitu kinavuta hivi, kama kinakamua tuseme.
Mm, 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 mm,
Na pia ile hali ya uchovu niliyokuwa nasikia
mm, mm. Haipo.
sisikii, haipo.
Usikii. Mm,
Kwa sababu mimi mwenyewe kwanza kabla ya nilikuwa sijajua, lakini nikasema hebu nikumbuke matukio.
mm, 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 mm,
Nikumbuke matukio, nikamweleza mkuu, nikasema mimi binafsi najijua, mimi maisha sijaenda kinyume na viapo vyangu, lakini nina nukuu matukio.
mm, mm, mm,
Yule bwana mdogo ambaye tulikuwa tunaishi naye kwetu nyumbani, mama yao alifariki, mdogo wake na mama sasa mdogo wake.
mm, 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 mm,
Kumbe baadaye wakaja kuniambia kalikuwa kama na nilimkuwa namtunza vizuri, nafua nguo zake na alikuwa na yaani kutokufahamu chochote na sikuweka akilini.
mm, mm, mm,
Lakini mara mbili nimeshajipiki nikiwa Mbeya na hapa wakati wa kumshona mama alikuwa ametea.
mm, mm, mm.
Lakini baadaye wanaokuja kunywa utapona.
Lakini maradhi mi si sister, maradhi si ni kitu ambacho kinamkuta mtu yoyote.
Yaani nataka kuelezea ule udhaifu niliokuwa najisikia sasa.
Mi nachotaka kutoka kwako Unajua mtu akiambiwa anaweza akaelewa au asielewe.
Ndio.
Unaona?
Kabisa.
Sasa wewe umetumia, si ndio? Ile shida unaijua, alafu umetumia dawa, si ndio? Nataka kusoma kutoka kwako mwili wako siku 7 za kwanza ambazo tumezitumia.
Ndio.
Ukikaa hivi kwenye ofisi yako au kwenye shughuli zako zingine zote, unapata picha ipi ya safari ya mwezi mmoja na wiki 2? Yani
Mwezi mmoja katika kuendelea
kutumia dawa, dozi si mwezi mmoja na wiki 2. Sasa hivi tumeshamaliza wiki moja, siku 7, bado mwezi mmoja na siku 7. Unapata picha gani mbele ya safari yako?
Kwa kweli picha ninayoipata nafikiri nitakuwa niko strong zaidi.
Utakuwa uko strong zaidi.
kwa sababu Mpaka sasa ninajiona niko tofauti.
Uko tofauti.
Hata skin ime change.
Imechange.
Kwa jinsi nilivyokuwa nakufahamu. Kwa sababu sio rahisi siku ile mara moja tu kuona wewe tofauti inakuwa ngumu. Lakini mimi naona imekuwa tofauti. Hata yule mkubwa wangu tuliokuja naye. Sababu mwanzoni tulikuwa tunafanya naye Mbeya. Hata lile tukio la kujipiki Mbeya tulikuwa naye. Sasa baadaye viashiria vingi mimi mwenyewe nikaenda kwa mkuu nikasema hapana. Mbona ninaona sio. Anasema hamna, si mlikamua mkapaka nani spiriti, nikasema muda umepita, lakini changamoto fulani ninazozipata sio. Walishangaa kwa sababu ujasiri. Nikasema mimi nina ujasiri kwa sababu nimeumia katika kumsaidia mtu. Hilo ndo faraja yangu. Lakini ingelikuwa kama nimefanya upumbavu ndo utajutia upumbavu. Lakini kama unamsaidia mtu, mimi kwangu nilifarijika tu. Na ninamtakia heri hata huyo angeweza kupata dawa kama hii hapa akakaa sawa.
Okay.
Kwa tulisoma nini kwenye mtandao, tulikusikia unaongea. Basi mkuu akasema mtafuteni.
Wewe sasa kwa sababu unafanya kazi za kiimani, ikitokea umepona,
Ndio. Ndio.
sio positive, imani yako inakuruhusu kufanya nini? Au mtazamo wako wa kiimani unakuruhusu kufanya nini?
Mimi mpaka sasa ninasukuma kwamba nitakapokaa sawa, ninatamani na wote ninaowaona wanateseka wafike kupata tiba hii. Ndio hicho cha kwanza
Kinachokusukuma.
Kwamba kama mimi nimesaidiwa basi na wengine, kwa sababu tuna kituo sisi cha CTC pale, watu naona wengine anakuja yuko wiki kabisa.
Lakini mnakubali watu wengine kama dawa ipo?
Hapana. Hiki kava si kama hakiko spray ni huwezi ukakispread bila ridhaa yako.
Hiyo sentence sijaisikia. Unasema?
Nasema hivi, wewe ndio unaweza ukatuhakikishia sisi, yani kuniambia mimi kwamba sister unaweza kumshirikisha na mtu mwingine kwamba hiki kitu si tunajua kwamba labda serikali inaweza ikawa inapiga vita kwamba kwa nini kuna mtu anayepata dawa ya kusaidia hawa. Hizi ni mawazo tu kulingana na uthibitisho tunaopata wengine wanapofanya jambo fulani jema, watu wanamuenda kwa nia mbaya.
Kwa nia mbaya.
Hiyo ndio sisi sasa. Kama utasema kwamba tunaweza tukawaalika watu tukawaelekeza, tunaweza.
Ya, mimi nilikuwa nasemea wewe tu nafsi yako. Mimi mtu kunitafuta sio tabu, kwa sababu kazi kubwa unayoifanya ni kuhakikisha mtu anakuwa salama.
Ndio.
Mimi kwa hichi kipimo chako cha leo,
Ndio.
tumepata negative nisiyoipenda, lakini mimi naamini kama utaenda siku 7 zingine, tutapata negative nzuri sana. Tumepata negative yuko kwa mbali, na kwa uelewa wangu mimi siwezi kutambua kama ni positive kwa sababu kipimo kinaanza kusoma ndani ya second 3 mpaka 5 mpaka dakika 1. Lakini kipimo chako kimeanza kusoma ndani ya dakika 6 Ndio kinaonyesha mstari kwa mbali sana.
Mwanzoni haikuonyesha moja kwa moja kwamba negative.
Haikuonyesha kabisa, ilikuwa negative, ilikuwa negative. Sasa hii ni maji, kama utakunywa maji mengi itaflash ya chemical ulikuwa unakula, utakuwa negative nzuri sana.
Yale maji ninakunywa ile saa 12.
Saa 12 asubuhi, saa 12 jioni, lakini humu katikati humu kama utapata nafasi ya kunywa dozi, yani lita 2 ya moto moto yao ya kawaida, lita 2.
Maji ya moto pia au ya kawaida? Siku ile nilivyokuelewa ni saa 12 ya asubuhi.
Saa 12 asubuhi lita 1, saa 12 jioni lita 1.
Basi hapo sikuelewa. Nilikuwa natekeleza ile ya asubuhi.
Basi saa 12 asubuhi, saa 12 jioni.
Siku hizi. Basi sawa, hamna shida.
Na humu katikati humu kama unapata nafasi ya kunywa, basi tutapata negative nzuri sana kujivunia kabisa.
Kwa siku 7 zijazo.
Hii siku 7 zijazo hizi Mungu atatenda miujiza sana. Ni kitu ambacho inaonekana kabisa.
Amen.
Pia nikupe kipimo uone.